Ni aje watu wangu wa nguvu, Modemanu hapa hivi. Leo nimekam kucheki family fulani ya huyu jamaa anajiita Takid Master. Huyu jamaa ni master mbaya. Jamaa ni master wa bedroom na ni master wa martial arts. Jamaa kuna watoto nane buda, nane. Na hawa watoto wote wanajua kung fu, wanajua martial arts yani kwa ufupi. Na hawa mamama ako na mamama wawili, mawaifu wawili. Alioa mama mmoja akiwa na 17 years. Huyu mwingine akiwa na 22 years. Na ameishi nao for over sijui how many years mazee. Na anawalisha na wanaishi nyumba moja, room moja. Like oh, ni two bedroom buda, ni two bedroom. Hata niambia nimechoma, lakini sijachoma, si ndio? Alafu wa vijana cheki tu. Cheki martial arts ya vijana. Kijana huyu mwingine mwenye amevaa, huyu mwenye ameact kama coach ndio mkubwa. Alafu huyu mwenye amevaa red ndio third born. Alafu huyu mwingine wa black na striped ya red ndio second born. Wote ni wabaya mbaya. Martial arts wameiva mbaya. Na kuna kadem kao kamoja kasichana kale ka 8 year old eh. Nika sijui ni kitu 8, 10, 11, 12 hapo sijakosea. Pia yeye ni mbaya martial arts. Na vijana pia ni madansa. Hata ako kasichana ni kadansa, ni venye tu sijapata vida yake kakiwa kana dance, but pia ako ni kadansa mbaya. Alafu ai maze, hii familia si talanta iko juu mbaya. Ai maze, hata nakaa ni kama nimechocha sana, lakini ni ukweli buda, ni ukweli. Sasa mtu utafanyaje kaa ni ukweli? Hawa vijana ni musicians. Sasa cheki, tumeanza na martial arts, tukakuja dancing, alafu nimesema tena musicians. Amaze, I don't know, I don't know. Mi sijai. Alafu mama pia, mama zao vijana ni mubaya mkono, ametrain martial arts. Alafu pia ule mama mdogo, mnakumbuka ule mama mdogo ule nilikuwa nimesema amesmile, amechapa smile moja deadly pale. Aha, huyo mama pia ni mubaya martial arts. Lakini huyu ni wife mkubwa. Mama mdogo tujamweka hapa juu ako na mtoi, ndiye hajatuonyesha trainings zake. Alafu cheki, aha, nimepata video ya vijana wakiimba. Nimekwambia ni musicians eh. Wasee wanaimba, wana dance, wanapiga watu, oh, si kupiga, wapigi watu wote ovyo ovyo. Sasa mi nachoma, lakini wanapigana. Hapana, hawapigani hao wenyewe kwa wenyewe. Ah, nilikuwa inafaa niseme aje? Au upigana professional martial artists wenzao. Unacheki? Hiyo ndio word nilikuwa natafuta. So, wacha tuishie kwa hii hao ya huyu jamaa, huyu master wa bedroom, tuishie kwa hao yake. Tucheki atupigie story. Tukitoka kwake vijana watupigie story. Alafu mama atupigie story. Si mama mmoja, tutapiga story na mama wakiwa wote wawili, ndio hiyo story ikuwe deadly. Juu mimi najua lazima nitachocha hiyo story mbaya, watu waambie. Lakini mtu wangu tuli, lazima nikule kwanza. Si hata unajua, lazima nikule ndio hii story tuichape. Nyi mnajua tu venye mimi napenda food guy. Wacha kwanza nitarue hizi mikate nikule, alafu sasa tuchape story na hii familia yote. Part 1 ya huyu mzae, part 2 ya kina mama.
Sana nasikia hata niko na nguvu na nilikuja hapa kama nasikia njaa mazee.
Hiyo ni vizuri bana. Unajua mimi ni ule mtu mwenye naamini mgeni akikam lazima pia umtunze bana.
Mzee wa familia yani.
Sheria, mimi ni mtu wa familia.
Asante sana. So Takid Master, umetuandalia nini leo hapa hivi?
Story ni mob. Hata hatuwezi maliza zote leo, lakini sasa kwa leo italingana na yenye mtaweza, yenye tutaweza, alafu pia italingana na mmekuja na njia gani, tuichape design gani, tutaflow nayo yani.
Tutafanya ile tutaweza. By the way guys, tuko na my colleague mwenye pia ako na tunafanya na interview anaitwa Fine Glass TV. Make sure mnaweza kumvisit pale, anafanya amazing job. So guys, I hope mtavisit pale kama wasee wa Manla King. So Takid Master, tumesikia story kukuhusu but I hope tutaanzia like tuambie kwanza maana ya hiyo jina, alafu utatuambia umegrow wapi, alafu sasa ndio tutaendelea from there.
Yeah. Okay, mi naitwa Takid Master na jina Takid ilitokea wakati nilikuwa nimeanza martial arts, taekwondo nikiwa mdogo. Martial arts ni general.
Like nataka venye hiyo how that name came up hivyo sasa.
Yeah. Yeah, so wakati nilianza nikiwa 12 years ndio saa nikaitwa Taekwondo Kid na watu wakanickname hiyo jina juu ya vile nilikuwa nacheza kwa ring na vile nilikuwa nafanya.
Oh, kid from the word ile kuwa myang.
Yeah.
Okay.
So Taekwondo Kid, juu nilikuwa mdogo bado at the age of 12.
Kid, yeah. Okay. Okay.
So ikakuwa Taekwondo Kid, but sasa ikashorteniwa ikakuwa Takid. Then saa hii master ikakuja ikakuwa master juu ya history ya level yangu kwa martial arts. In short, watu wanaweza uliza martial arts ni nini? Martial arts ni general nini term ya Taekwondo, kickboxing, karate, wrestling, zote ni martial arts zenye unafanya na body yote. So ni self defense. So vile nilifika hiyo level kwa saizi, kwa miaka nimeifanya almost 27 years, na pia makoch wengi hapa Kenya wa taekwondo, kickboxing, wengi ni mimi nimewafunza.
Okay.
So ikabaki hao ni makoch sasa, alafu sasa mimi nakuja na kuwa master. Sasa ikakuwa Takid Master.
Takid Master.
Yeah.
Takid Master. Uligrow wapi? Uligrow wapi mtaa, like kuzaliwa, kugrow?
Okay, nitaanza na kwenye nilizaliwa kwanza.
Okay.
Mi ni mzaliwa wa Juja. Saa nikatokea huko Juja hapa Kiambu County.
Ngoja, ngoja, ngoja bro, ushago kwenyu ni Juja bro?
Si ushago, nasema kwenye nilizaliwa.
Kwenye ulizaliwa. Ah, sawa.
Unajua nikiuliza kwenye nilizaliwa nitasema tu kweli. Juu sikuzaliwa huko ushago. Mi nimezaliwa huku. So mi ni mzaliwa wa Juja, nikagrowia huko hivyo. Then saa kwenye nimegrow sana sana yenye najua wengi wanangoja kusikia ni Dandora. Sasa Eastlando ndio mtaa.
Okay.
Dandora, Kayole, Ziwa wapi. So mi nimegrow hizo area. Na mara moja by the way mwambia watu talents mingi zinatokea mitaani, si hata Eastlando pekee lakini ghetto yoyote na maslums cause of life ya vijana vile kuko.
Natoka, yeah.
So mi nimegrow ya Dando hizo miaka zangu zote, na hata hapo ndio nilianzia gym yangu yenyewe ya taekwondo na kickboxing the year 2000. Hapo ndio nilikuwa nishakuwa saa nimeanzisha yangu mwenyewe, ambapo bado inaendelea huko Dandora phase 2. So mi ni msee wa Dando na mi hujivunia sana. Na Dando ndiye imeniweka nikuwe strong mpaka saizi. Cause unajua ile life sikuwa nataka nikae pale. Nilikuwa nataka kitu ninaweza na initoe. Na ndio maana muambia vijana wengi, hata sasa ukienda umake it, usiwahi aibika na kwenye umetoka, sema. Cause siku hizi naona hata wasanii wengine, mtu ametoka Mathare ama Huruma ama Dandora ama natai kusema, anasema mimi nilifika hivi. Kila mtu kuna mahali unatokea. Na ghetto watu wanafaa wajue vizuri maana ya ghetto. Ghetto haijai kuwa eti ni place ingine eti ni maskini ama watu wajiwezi ndio wanakaa. Huko ndio wanga ina mold mtu anakuja na kuwa strong na anakuja na kuwa mtu. Na sasa ukitoka huko ufike mahali fulani, juu hata ukiangalia watu hustle zaidi na watoboe mbele, wale real hustlers wanatoka mageto na slums. Na lazima tujivunie hivyo. Na mupenda life, life huanzia ikiwa ngumu ndio kuja ufike kwa ile rahisi. Lakini life is a journey, hakuna ile rahisi. But kulingana kwenye nitoka mpaka kwenye nimefika, cause nikiweza kupatia na story yangu kutoka Dandora, nikipatia vijana story, sahii mimi ni Takid Master. Wakati huo nilikuwa jina yangu ile real sasa. Hiyo real si lazima, wenye watakuijua wanaweza tuma M-Pesa pia wataijua. So wajue tu hiyo Takid Master. So nikiwa Dandora, kaa kuna watu wanajua dumping site ya Dandora, nilikuwa naenda huko tunakota hizo maorodha nini, hizo machuma nini, tunaenda tunazipima, ndio naenda nalipa nayo training yangu St. Teresa's Eastleigh. Nilikuwa nimeanzia training yangu hapo Dandora 41, ndio nikaenda St. Teresa's Eastleigh. Na St. Teresa's nilikuwa naweza kwenda road kutoka Dandora hiyo distance mpaka huko na train tena narudi. Hiyo ni asubuhi. Jioni tena naenda na train narudi. Baadaye kulingana na life yangu, ndio maana naambia vijana lazima wakuwe motivated in life na wasiwahi rudi nyuma na wasiwahi ogopa chochote in life. Mi saa hizi nalea familia na ninailea na hii martial arts. Talent pays. Hii talent niliona sasa yenyewe hizi vitu za Dandora zenye naenda nachukua nauza ndio ni
Kidogo tu nikukatize. Nataka utuambie like at that age you were young, young, of course young people hatarajii kukuwa aggressive hivyo kwa talent.
yeah.
What nini ilikuwa na kumotivate wewe kama young person kufanya hiyo?
Good question, good question. So mi naweza sema hivi, nikiwa saa Dandora nilikuwa naishi na bro, lakini mi ni mtu nimetoka kwa familia sio stable vile.
Okay.
So nilikuwa naona talent ndio itakuja kunisukuma pale. Juu masomo nilikuwa poa, but nikarudi nikaona pia hata kama nachapa mbuku vitu zote zikuwe 50-50. Ndio maana hata hii CBC imeintroduciwa na gava sasa hii inanibamba juu kama wanaweza implement vizuri isaidie vijana itakuwa poa. Si kila time hata wazazi mu advice, si kila time ikuwe tu ni kitabu pekee. Angalia 50% academical na 50% co-curricular. Ujui kwenye mtoi atakuja kutoboa. Juu hata mimi sikujua nitakuja kwa hivi. Na in fact by the man
Wewe ulikuwa aje kwa darasa bro?
nilikuwa mzuri zaidi.
Ah bro. Ah bro.
Mnaweza kuja siku moja.
Ah man.
No, naweza watuma hata chuo zenye nilienda mkuje kuangalia, by the way mtakuja kupata results zangu zilikuwa poa.
Masomo na taekwondo na martial arts.
Buda mi ninakuwaga sawa na ndio maana nakuwaga master.
Umewahi piga mwalimu?
Ai buda siwezi. Kitu ya kwanza wacha nikwambie, umeuliza swali nzuri. By the way mimi hata street fight sijaichapa wasee. Reason I think ni ukitrain, unajua the better martial artist you are, the better or the best peacemaker you should be. That's another thing. Martial arts is not all about fighting. It's all about Discipline, dedication, self control, humility, all those things.
By the way, I've come to learn hao wase umefanya martial art ama hizi makarate ni they are always discipline. Hiyo ni rule kwa game ama?
Unajua kulingana na discipline na vitu zingine ikwagi ni rules. Those are the things we call tenets. Rules ni zile zenye ukiingia pale labda lazima ubao ufanye nini, but unajua kwa nini watu wengi wa martial arts kuanga na nini, kitu tunaitaga discipline ni training yenye wanafanya. Hii training wanga ngumu. So hebu niambie saa hii man lakini uambiwe pale hivyo fanya push-ups 100 na the first two knuckles. Hey, maze hiyo pain. Chapa rodi, kuja fanya stretching ya 360, 180 degrees. Ile pain itafanya uone yenye utakuwa tu yani disciplined mentally. Design yenye hata ukiona msee anakuchokoza pale kwa street, unakuwa na kauoga fulani kwanza, unaona nitamess. Na unajua kuna law ya kuwa we ukiwa black belt ama we ni mtu wa martial arts mzuri na uende uchape msee, unafaa ufungue miaka 7. So hebu mimi, yeah, kuna sheria, si hatufanyangi tu kitu juu tunafanya, cause you are a lethal weapon. Na by the way, wacha niambie viewers wakae wakijua hivi, hii kitu nyi usema mtaani, mi hata ukitrain aje huwezi nifanya kitu, usiwahi jaribu. Iseme kama movie, lakini usiseme ikiwa real, cause mtu ametrain. Mi sahii nikitrain, the first two knuckles zangu ziko strong. Wewe mwenye hujatrain, ukitaka kupiga mtu ngumi, hata wengi wao hawajui kupiga mtu ngumi, anapigaga na vidole huku. Sisi tunajua, na sisi tunajua weak point. For example, nikitaka kuisema ndio watu waielewe. Sahii mtu mwenye hajatrain,
Unaweza piga huyu jamaa tuone.
Ah, wewe.
hiyo nitaifanya mahali hapo nje. Sasa tukitoka nje nitafanya sample. By then lazima nita entertain viewers ndio waone vile hii kitu inakuaga. So kitu mi najua sahii, ukipata mtu haja train umwambie ni aje, jamaa amekuchokoza pale, unataka kujidefend, atakwambia yeye mwe area mpige atoe damu. Akimpiga mapua, si unajua hiyo fight hata mkiwa chuo, hata sahii kwa street, mtu akichokoza una aimingi meno na mapua, uone ametoa damu.
Mahama mapua.
Mtu yote ukimpiga meno ama mapua umemsaidia, ame bleed externally.
Yeah, true.
Na mtu yote ana bleed internally ndio huwa mtu, kitu blunt ikikupiga.
Shida.
So sisi tumefunzwa weak points, bro. Ukipiga mtu weak point mahali ni hivyo, kuna mahali anaweza zimia, kuna mahali anaweza pelekwa hata hosi atry nini atry nini aende. So wanga tunaambia watu, kama mi waambia wenye mu wafunza wengi, sikufunzi uende uvunje wasee ama ufanye nini. Mtu wa martial arts who only uses martial arts kama life yake is in only extreme danger. That's when you should use your martial arts skills. But sahii nikienda nipande mat, natembea mahali nione, mostly I like defending watu huonekana kama weak, mostly ladies, si wote weak, but you know the meaning of weakness that I mean. Unapata pale kwa mat donda anamwambia yeye ni mbao, anapatia nafinje, anamwambia sikurudishi ili nilikuwa nasema nifinje, waanze kuvurugana. But then mimi usimama katikati, mimi wanga nimezoea hivyo, naambia donda please utafanya hivi utarudisha, lakini akikunja ngumi arushe nayo nitajidefend. But asipofanya hivyo, na kudefend si eti nimpige, kudefend ni mingi, naweza block nitoke nifanye nini, unacheki. So hiyo ndio maana ya martial arts. So naweza ambia wazazi hivi, na ndio maana martial arts sahii tumeziweka shule.
Unajua mi napiga hiyo hesabu, mi nimetrain eh. Mi ni master eh. Niite mjinga bro uone.
Bro, unajua njia nini? Bado unaitwa kurutu saizi.
Unachoma.
No, ni kurutu. Wacha nikupatie example. Lakini okay, hiyo example sitapatiana nayo. Ni example yenye ningeguzia si poa, juu sitaki kuingilia sana. Juu bado muwa trainisha watu kama hao, lakini siwezi sema eti ni watu wa gani.
Unaweza tumia example ya nani ya Eric Omondi juzi wakitaka kupigana na Bien unaweza lakini hao watu hawaja train, so acha tumie.
Bro, wacha nikujibu. Na Eric Omondi kama anaona hii kitu asikie na ajue hivi na Bien. Bro, skill is better than power. Eric Omondi anaweza kuwa ni mshort kwa Bien na ana hiyo body, but moja Bien ako down. Imaanishi ukiwa mhuge, ukiwa mtall una stand out. Hiyo ni uongo. Ni kama saizi bouncer kuja hapa hivi na ana skills, nitamwonyesha vile kunaendaga. Na ni vitu tumedeal nazo tunajua. Ile ni mwili. Yeah.
So okay, umetuambia vile ulikuwa motivated nini, tunataka sasa utuambie vile uligrow hivyo shule ukamaliza ama ulianza tu life tu hivyo ikaendelea?
Shule nilisomea Kalimoni, nikakuja nikaendelea na huku kwingine sasa Nairobi. Hizo area. Nilisomea by the Kalimoni Primary hapa Juja.
Unajua the reason why nataka useme hiyo, cause kuna watu wasee wayoung wana coach wanataka maybe kulearn kutoka kwako. Haimaanishi kwamba wewe unasoma shule gani ndio uko successful. Ni shule tu hizo za kawaida za mtaa za hapo, tunataka waambie ndio wajue sema, ah, kumbe hata huyu msee alitokea hapa hivi.
Yeah, nilichop.
Na nikachop tu hizo vile nimesema tu, hatukuwa kwa hizo ma international ama nini.
Okay.
Yeah.
Group of
So hizo hatukuwa. Saizi ndio niko ndani, juu nafunza, nazifunza saizi.
Eko group of school. Oh.
Kama sasa kuna International School of Kenya, German School, Roslyn Academy. Saizi imagine nafunza hizo mashule, lakini mi sikusomea na sikuwa najua naweza fika hapo. From Dandora to Runda to Kitisuru, juu ka ISK iko Kitisuru, Roslyn iko Runda, German School iko hiyo katikati ya hapo hivyo, nini, karibu na Village Market, you see, na bado kuna mengi sijataja nazifunza.
From Dandora to group of schools.
From Dandora to international schools, not even group of schools, cause group of schools ni akina Riara na nini pia, mi naweza sema hivyo, but saizi naongea kuhusu international.
Hey. Yeah. Internationals.
Then another thing, from training ghetto guys, slum guys, to training expatriates and mostly white guys, you see, because me clients wangu 95% ni from America, then na British, you see, na sikuwa najua hivyo, na nikichop hakuna kwenye nilijifunza eti kizungu eti na ndio maana naambia vijana, please usiseme eti masomo si muhimu, ujui kumali itakusaidia. Saizi mi communication yangu na hawa watu international ni English, na njia nini nilichop, sawa. Na kuchop isikuwe papers pekee, chop na uweke bidii kwa kitu unafanya, kweni languages, kweni nini, make sure unafanya bidii kwa ile kitu unafanya. Then another thing, kitambo nikirudi, nataka tu kuguzia kidogo. Sasa nikiwa Dandora, nikarudi nikaona life vile iko, wacha nione vile nitafanya. Nikaona hizi vitu tukiziokota, mamikebe nini, maorodha pale hivyo dump site inaitwa Mukuru, yenyewe hainipeleki sana na time yangu pia kwenda zoezi. Then huko pia unajua kuna kuwa na smell fulani, sasa ukiwa mtu wa zoezi kifua ya so nikaona inani affect nini.
Uh-huh.
Baadaye nikasema ai, the only thing nitafanya nitatafuta kazi yote. Imagine, that's why mimi hata kwa nyumba yangu nikiwa na wasichana wa kazi sitakai mabibi zangu wawaite maid ama mboch, nachukia sana. Napenda wakiitwa house managers or house helps, cause mimi ilibidi niende Runda nikuwe houseboy, na najua labda mko mnajua hiyo story.
Umeshaikuwa houseboy at the age of?
Nimekuwa houseboy for one year at the age of 16 17, na chop najaribu kutafuta hizi vitu vile naweza lipa fee. Nimestruggle bro kabla nimalize
So those are the days ulikuwa unaanza kujifunza martial art, vitu kama hizo.
ya 12 years kwende maisha ngumu, alafu na vile najilipia juu nilikuwa najilipia vitu zote peke yangu by the way, hata training nimejilipia.
Anikuulize, wakati ulikuwa young hivyo ulikuwa na challenges ya kupata pesa, maybe kukula, okay. Kulikuwa na wakati maybe ulikuwa unataka ku give up ama wakati at that young age?
In fact umeuliza swali nzuri. Nilikuwa nataka okay ku give up mazee, mi sijui kwa nini sijai give up.
Na I mean, unajua sometime in life unaweza fika useme, "Ah, hata sisi kwa hii kazi yetu saa zingine tunachoka."
Ni
Kuna hiyo wakati umaifikiria, I mean kufikiria tu.
Mazee sitakudanganya eti nishawahi. Mi nakwaga mtu wa amagogeta, twende nayo.
That is amazing.
Mi nikitoka ni kutoka, hakuna kurudi nyuma.
Kuangalia nyuma.
Isipokuwa nakuaga last minute person, sikuagi ule wa eti saa hizo eti juu watu wanaifanya niharakishe ni ano mwanga naenda na mwendo wa kobe, lakini na make sure nimeachieve. So wakati huo nikafanya kazi Runda, hiyo ndio kitu ni amaze sana. Nimefanya kazi Runda one year as a house nini house boy, na saizi naendanga Runda kufunza expatriates. Now expatriates within between 30 minutes, that's a session 30 minutes, 45 or an hour, siwezi toka hapo bila 25 or 3K just for minutes, you see. Na wakati huo nilikuwa nafanya nini hiyo kazi
Yes, yeah.
House boy, yeah.
tofauti.
Yeah.
Saa hii narudi huko kawa naniheshimu, yes.
For the 3K. So basically you are doing the house help for the 3K a month, right? And right now it's 3K an hour. Now you getting paid, eh? Mazee, si tuseme ni God.
Ni God na bidii zote mbili, naambiaga watu hivyo, lazima ujidedicate, weka God mbele na weke bidii, juu pia ukiweka God mbele na usiweke bidii haitakusaidia, you see.
Na bidii.
So ni,
Okay, nilikuwa nataka kuuliza tena. Unajua bado tuna focus kwa wewe mwenyewe before tukuje kwa other stories.
yeah.
So hizo martial arts zako hiyo imewahi kufikisha wapi, nchi za mbali ama uko tu hapa Kenya?
Good question. Martial arts imenisukuma mpaka international na nimerepresent Kenya nikiwa taekwondo.
Okay.
By the age of 17, by then nilikuwa national team. Hapo ndio saa nilienda nikabahatika nikaanza kuwa saa coach kabisa. Then
Wait, wait, you were a coach at the age of 17? Okay, I didn't know that. And I think even the viewers didn't know that. So after being a coach?
so after being a coach of taekwondo, in fact nilianza na karate, ndio saa flexibility yangu watu wakani advise taekwondo. So taekwondo ndio my main art.
Then na kickboxing.
Before uendelee kidogo, nataka tuambie difference.
So yeah,
Umetuambia taekwondo, kickboxing, karate.
karate, kickboxing.
Sasa sisi hatujuangi. Sisi tunajua taekwondo bado ni karate, sijui bado martial art.
Ndio yote.
Sasa difference nini before uendelee na hapo?
Yeah, watu wengi by the way umeuliza swali nzuri na nitajibu hivi, wacha ni clarify vizuri. Hizi zote ni martial arts. Karate 75% ni mangumi, 25% ni mateke.
Okay.
Taekwondo 75% ni mateke, 25% ni mangumi. Kickboxing 50% ni mateke, 50% mangumi. Kwa hivyo kickboxing ni 50-50. Karate kuna different types. Tuko na kung fu kutoka China, tuko na wushu kutoka China, tuko na Shotokan kutoka Japan, tuko na judo kutoka Japan, tuko na gujuru kutoka Japan, tuko na tongilmodo kutoka North Korea. Yani naweza zimention mingi.
Hizo zote majina hatujawahi sikia. Najua tu kung fu.
So hiyo ni knowledge yangu, na ndio maana nasema niko na degree kwa hii kitu, so naijua zaidi. Saa hata si degree, ni masters. So after hiyo kuna taekwondo mara mbili. Kuna International Taekwondo Federation, hiyo iko ni more traditional, inakaka karate, iko North Korea. Then tuko na World Taekwondo Federation, WTF, hiyo inatoka South Korea, Seoul ndio headquarter yetu, na hiyo ndio Olympic type of taekwondo, ni modern. Sasa hiyo ndio nimefanya. Then kickboxing, watu wengi wanajua yenye inatoka Thailand, Muay Thai. Na hii yetu pia kuna K1, kuna nini. So unapata hii kickboxing yenye tunafanya ni both full contact, tuko na light contact, kuna semi contact. Then sa kuna Muay Thai. Muay Thai ni ile unapataga wasawa wanavaa short, then wana kick chini sana sana, kaza kina Tompo na Ong Bak. Za kina Van Damme saa ni kickboxing.
Boxing.
Sawa. So imagine at the age of 26 nilishtukia tu ni aje nini uchaguzi imekam, nikachaguliwa kama Kenya Kickboxing Federation Competition Secretary, na nikakuja nikakuwa national coach wa kickboxing mpaka sasa tunaongea hivi.
Wow, that's amazing.
Yeah.
Haujamalizia penye umefika, umekufikisha hizo ma countries.
So mara mingi tumeenda tournaments hizi international, kuna Korea tukitaka kutrain zaidi na kuadvance, kuna place ka Thailand juu ya kickboxing, tuko na hizi East African countries kama Tanzania, UG nini, name them. Alafu pia tume represent All African Kenya kwa All African Games na kickboxing nini, na saizi sasa hata ndio natarajia mob. Then luckily kickboxing sahii imeenda ikaekwa kama Olympic sport, na sasa hizi nimeanza kutrain national team kuiprepare ndio tuweze kuwakilisha Kenya vizuri Olympics yenye itakam. Yeah.
So highest achievement umefika mbali kabisa kwa hii sport kabisa, ile umesema hapa nimefika peak ni wapi?
Mi kufika peak kwangu si hata kwenda internationals, ni hii kukuja kuwa national coach.
Yeah, najua.
It was a dream, na sikuwa najua from Dandora naweza kuwa hivyo eti nikuja nisimamie Kenya mzima.
Oh, national coach. Wow.
Sikuwa najua by then.
Congratulations, bro.
Yeah.
Okay, now bro. Now that we've known your professional profile, eh? Wacha nisonge hapa karibu na wewe ndio huyu jamaa wangu Manla King asihangaike ku stretch sana.
Na mimi nipige sip kidogo pia nitengeneze koo.
Na upige sip kidogo. Sasa juu tumeaddress your professional lifestyle, eh? I would also love us to see now you now as a father, as a husband at home, eh? Yeah, tunataka kujua how many kids do you have, na hao watoto wako first born alizaliwa lini, ukiwa how old, eh? Yeah, and about your marriage life too. So sijui tutaanzia wapi.
Sasa hata mi pia nitakuchallenge.
Wacha tuanze na wakati ulioa. Ni challenge bro.
Hadi story sasa.
Leta hiyo challenge. Just tuchape that story.
Nikuulize, nasikia mara mingi watu wakienda kuulizwa vitu mahali, lakini nawajua nyi mabloggers, ni kawaida pia lazima tucheze hivyo.
Niulize.
Sidhani kama ningeulizwa ni watoto wangapi. Mbona umekuwa na interest ya kutaka kujua watoto wangapi, ama kuna story yangu mahali umesikia ama kunaendaje?
Bro, kuna ruma, okay, wewe unajiita, nimekuona Citizen TV unajiita Takid Master, unacheki? Na pia Switch TV Takid Master. Hapa saizi umetuambia Takid Master, but mi kuna mahali nimesikia we ni master wa bedroom. Sasa
Hiyo kwa sifa, hiyo kwa sifa.
sasa ndio imebidi niulize watoto wangapi, unaona? Na hao watoto wa kwanza ulipata at what age? Na wacha tu ati wewe kukuwa master bro, ni kama pia umezaa pia master, juu nasikia tena huyo mtoto pia ako na mtoto, yani kumaanisha we ni babu. Yani hey bro.
Hiyo wacha nikushow.
Hi. Eh? So Hebu tuambie, after uliachieve kukuwa master wa taekwondo, ulianza hii mastery ingine at what age?
Aha. Nilianza hii mastering nyingine at the age of 17. In fact, wakati ule nilienda nikakuwa coach wa martial arts, hapo ndio nikaenda tu umaster ikaniingia zaidi. Alafu I think kitu ilifanya niwe mapema, but watu wengi wamekuwa wakiuliza ni aje nilioa nikiwa 17. Leo naweza jibu. Mi unajua nilipata mama yuko. Mama alidedi nikiwa 2 years. Sikuwahi muona hata sahii, sikuwahi mjua ni nani. But nasikia tu story. Sa through hiyo
Tutateka a very short break, alafu tukikuja utajibu hiyo swali ya wakati ulianza kukua master.